Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Februari 13. Somo lisemalo shukrani na sifa. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba ishiye mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Zaburi 100 mstari wa 4. Ikiwa tutaweka wakfu moyo na akili kwa ajili ya huduma ya Mungu, tukifanya kazi aliyotuwekea ili tuifanye na tukitembea katika nyayo za Yesu, mioyo yetu itakuwa vinubi vitakatifu. Kila noti yake ya msingi itatoa sifa na shukrani kwa Mwana Kondoo aliyetumwa na Mungu ili kuichukua dhambi ya ulimwengu. Yesu angetaka mawazo yetu yakitwe juu yake. Angalia mbali na nafsi ili umwone Yesu Kristo, aliye uzima wa kila baraka, kila neema, uzima na vyote ambavyo ni vya thamani na tunu kubwa kwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu ni nguvu na furaha yetu, bohari kuu ambayo kwayo watu wanachota nguvu katika kila hatua. Tunapojifunza habari zake, tunapozungumza juu yake, tunakuwa na uwezo zaidi na zaidi wa kumtazama yeye. Tunapojipatia neema yake na kupokea baraka anazotuzawadia, tunakuwa na kitu cha kuwasaidia wengine. Tukiwa tumejawa na shukrani, tunashiriki na wengine baraka ambazo zilitolewa bure kwetu. Hivyo tukipokea na kuwapa wengine, tunakuwa katika neema. Na mkondo mwingi wa sifa na shukrani utiririka daima kutoka kwenye midomo yetu kila wakati. Roho tamu ya Yesu huamsha shukrani mioyoni mwetu, na nafsi zetu inuliwa kwa hali ya usalama. Haki ya Kristo isiyoshindwa na isiyo kikomo inakuwa haki yetu kwa imani. Ruhusu baraka mpya za kila siku ziamshe wimbo wa sifa mioyoni mwetu kwa alama hizi za utunzaji wake wa upendo. Unapofungua macho yako asubuhi, mshukuru Mungu kwamba amekulinda usiku kucha. Mshukuru kwa amani yake moyoni mwako. Asubuhi, mchana na usiku, acha shukrani kama manukato mazuri zipae mbinguni. Malaika wa Mungu, maelfu kwa maelfu, wanatulinda dhidi ya uovu na kurudisha nyuma nguvu za giza zinazotutafuta kutuangamiza. Je, hatuna sababu ya kushukuru kila wakati, tukishukuru hata wakati yanapoonekana matatizo njiani mwetu? Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo shukrani na sifa. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa somo zuri ulilotupatia siku ya leo. Asante kwa kutukumbusha kurudisha shukrani kwako asubuhi, mchana na usiku. Tunaomba yote kwa jina mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi